Mimi nitakachokuja kukifanya mwenyekiti, huamini. Na huyu mtu mimi nishamjua. Na ndio maana nikaja kukutaarifu hapa kwamba nitafanya kitendo na nitamfanyia huyu mtu. Kama hujui sasa utamjua baada ya kufanya mimi kitendo. Mimi siwezi kukubali mazao yangu mita 7 mazao yangu aliko mwenyekiti vipi?
Bwana Kidenya, kila siku huwa nakwambia hasira punguza, usiwe na jaziba sana. Kuna vitu vingine vinahitaji subira ya kutosha kabisa ili upate mafanikio ya lile jambo lako unalolihitaji. Ulipokuja kwa mwenyekiti, umekuja serikalini. Mimi sasa ndio kazi yangu kutaka kujua huyu aliyepeleka mifugo kwenye shamba lako nani, ili tumchukulie hatua za kisheria.
Mwenyekiti, hapa hakuna cha kuficha ficha. Aliyefanya hivyo Korongo.
Korongo?
Mgaya mpenzi wangu, siwezi kubadilisha upendo kuwa chuki. Wewe ni furaha yangu, wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Nilichokupendea, mpole, unanijali, wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Nakupenda sana Mgaya, na siwezi kulibadilisha hilo. Cheka basi.
Nakupenda sana Sekela, nakupenda sana sana. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kupenda na sio kwa ajili ya kumuudhi mtu, na hasa wewe Sekela.
Odi huku. Odi. Odi. Nikiharibu afu niseme au sio kama karibu. Nishafika. Hivi nikuulize swali moja mwenyekiti. Wewe kwa nini unafuatilia mimi? Kila kukicha, kila kona unafuata mambo yangu sababu gani? Mbona mimi mambo yako sikufuatilizii? Na najua kila kitu, basi sikufuatilizii mambo yako. Achana mimi bwana.
Korongo.
Ndio mimi hapa.
Tafadhali sana. Sheria itachukua mkondo wake. Nakwambia sheria itachukua mkondo wake. Hakuna asiyefahamu hapa kijijini wewe ubadhirifu uliofanya. Kila kitu kibovu umekiharibu wewe. Wewe umeuza eneo la wafugaji, wameshindwa kupeleka mifugo yao kwenda kulisha kule. Mimi kwa juhudi zangu nimelirudisha. Unaita mambo ya kipumbavu? Nimekuambia na kuonya. Hiyo tabia yako ya kishenzi na ukome.
Umemaliza? Nakuza umemaliza? Yaani wewe mimi huniwezi kunifanya chochote, sio wewe na wapumbavu wenzio. Mimi ndio Korongo, hakuna asiyenijua hapa kijijini mpaka mjini. Nimeyafanya mambo mengi wewe ambaye huyajui. Unitishi, unibabaishi. Umesikia? Wewe kama mwenyekiti, mimi ndio nimeanza mwenyekiti. Mimi ndio mwenyekiti, wewe mlisi wangu. Unanitisha nini mimi? Mimi unitishi wewe, nakwambia wewe.
Wewe ulipokuwa mwenyekiti, wewe ndio ulifanya ubadhirifu mkubwa hapa kijijini. Usijisifu kwa wenyekiti wako uliopita. Mimi narekebisha makosa yako. Lazima uwe na adabu. Na umekuja nyumbani kwa mwenyekiti, heshima yako lazima ichukue nafasi. Wewe wakati uongozi wako tulikuwa tunaheshimu sisi mamlaka yako. Wewe mbona mamlaka ya wenzio uheshimu?
Nisikilize. Wewe kwangu ni mtoto mdogo sana. Si wewe naita, sio wewe. Na wapumbavu, nauliza, na wapumbavu wenzio. Narejea tena kwa msisitizo, na wapumbavu wenzio. Waambie kwamba yule bwana hakamatiki, hatishiki kwa lolote. Sio wewe. Taso kwa hili na jiji lote. Kijiji hichi mimi kindakindaki. Wewe na wenzio wote hamfanyi chochote wakati wote, na mimi nitafanya ninavyotaka mimi. Na wewe na vile vile tuona mwisho wako.
Umechelewa.
Umechelewa eh?
Na kuhakikishia Korongo umechelewa. Na safari hii kwa uongozi wangu mimi hutoweza kuharibu jambo lolote. Na ole wako ukiendelea na huo mpango, nitakufikisha mahakamani.
Mimi mahakamani? Mbona vitu kawaida tu mahakamani tutakwenda.
Lakini tuona mwisho wake, nisikize kwa makini. Tena kaa ukilijua. Nitakukomesha. Nitakukomesha.
Mimi nakwambia wewe huwezi kunikomesha. Na safari hii umemaliza uongozi wako na hutafanya jambo lolote.
Tutaona. Tutaona.
Ndani ya uongozi wangu wewe huwezi kuharibu.
Nasema tutaona. Tutaona nakwambia.
Tutaona.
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 Wewe usikilize.
Nakwambia na huwezi.
Wewe mwenyekiti, mimi siogopi mwenyekiti wako.
Wewe nitaita vijana wangu sasa hivi mimi.
Unaita vijana, si ndio?
Nenda huko.
Mimi nimefanya uni kabla wewe. Mimi mjini muuni, kijijini muuni. Mimi nitakukomesha, mimi nitakwambia.
Nakwambia huna uwezo huo.
Mimi nitakuonesha wewe.
Huna uwezo huo.
Mimi nitakuonesha. Fresh.
Wewe una wakati.
Sawa, sawa, sawa. Sawa. Mimi si tuna wakati. Lakini unajua mimi nani? Utajua mimi nani nakwambia.
Nakwambia wewe huwezi.
Sawa. Mwenyekiti, mimi ndio mwenyekiti kijiji hapa. Najua kila kitu, najua. Mwanzo chini najua kila kitu.
Wewe utakuwa mwenyekiti, umeharibu vitu vyote hapa.
Mbona hili jambo ni zito sana. Naamini nitaweza kweli, na haitakuja kuleta hatari yoyote.
Hakuna hatari yoyote itakayoweza kutokea, na tunaamini hili jambo wewe unaliweza. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, mimi nitawaaminisha wanakijiji wote kwa wewe ni mtoto wangu. Jambo la pili, nitafanya kitu kitakachokufanya wewe kama uonekane mgonjwa wa akili hapa kijijini, na wanakijiji wote watakujua wewe ni mgonjwa wa akili. Jambo la tatu, nitakubadilisha jina. Badala ya kuitwa Selemani utaitwa Kimbegu. Hilo ndio jina utakalotumia hapa kijijini.
Mimi nakuomba tusaidie mwanangu. Msaidie baba yako. Naamini atakulipa.
Ndiyo, tusaidie, na hakika kabisa mimi nitakulipa.
Sawa, mimi nimekubali.
Nahitaji uzungumze. Baba, ongea kwa ajili ya mwanao. Ongea kwa ajili ya Mgaya. Ongea kwa ajili ya huzuni ya mwanao. Zungumza kwa ajili ya mateso ya mwanao. Ya, ongea. Nakusikiliza, ongea. Baba, nyanyua mdomo uzungumze basi. Unatoa Afrika mimi Sekela ananipenda sana. Na mimi pia Sekela nampenda sana. Yaani sisi wawili tunapendana baba. Je, uko radhi mimi mwanao nikose starehe za dunia? Uko tayari mwanao nikose raha za dunia baba? Okay baba, nakusikia mwanao. Nyanyua mdomo wako baba. Ya, nyanyua mdomo baba uzungumze. Baba, nimechoka na mateso haya mwanao. Nimechoka na mateso haya. Mgaya amechoka mateso. Mia baba kwa ajili ya mwanao. Baba, Sekela mimi ndo maisha yangu baba. Sekela mimi ndo kila kitu kwangu. Mama, mimi ndo kila kitu kwangu. Naomba uzungumze kwa ajili ya mimi mwanao. Zungumza kwa ajili ya Mgaya.
Mgaya anapata tabu ya maisha baba. Ongea mzee wangu, mimi Sekela, si unajua Sekela baba. Ah, baba. Baba. Ongea basi baba. Mimi Sekela siwezi kumwacha, unajua. Ndio maisha yangu, ndio kila kitu kwangu. Sasa kwa nini akose starehe zangu? Nikose burudani yangu? Ongea baba. Baba, mwanao mimi nateseka. Baba ongea basi, nyanyua mdomo ongee baba. Zungumza mzee wangu. Mzee. Ongea, ongea, ongea. Baba ongea bwana. Ongea bwana. Ongea, ongea. Jitahidi ongea. Ongea. Ongea baba. Mwacha ongea. Ongea bwana kaka ongea. Ongea. Huyu ni wetu Mgaya. Nani yetu Mgaya?
Kimbegu, tulia mwanangu. Kimbegu usitaki kutoroka Kimbegu. Huyu anataka kutoroka huyu. Huyu anataka kuondoka huyu. Baki Mbegu. Baki Mbegu. Njoo bwana, anataka kuondoka huyu.
Kimbegu. Tulia. Nenda kalete dawa yake haraka. Nenda haraka kalete dawa yake.
Yep.
Basi. Basi mwache mwache. Basi. Hiyo pembeni kashatulia. Kashatulia.
Kwani mwenyekiti mwanao ana matatizo gani?
Mama, mimi na kazi kubwa. Unavyoniona hivyo. Yaani huyu nikirudia vitu vyake hivyo. Asilimia kwenda sasa hapa kashatulia. Lakini ukiondoa hivyo sasa, ana tatizo lingine. Ana tatizo la kusahau. Unaweza kumtuma kitu akaenda au akachukua kitu akawa anakisema hicho hicho. Umeona? Lakini sasa dawa yake akijigonga tu na kitu chochote, ama ukuta ama jiwe au mtu akimgusa tu, ile kile kitu akisahau sahihi, atakapokwenda tena huko anapata kitu kingine.
Yaani alikuwa anataka kunitoroka huyo. Yaani kumuona tu nageuka na muona mtu anataka kuondoka.
Nashukuru.
Yaani kama tukiwa tu wenyewe tupo. Yaani kama hivi tunamdhibiti, lakini tukiwa tupo anaondoka anatoroka huyu.
Sasa ndio siku mmemwacha peke yake, labda humu ndani hamna hata mtu.
Yaani leo tu ndio nipo kwa sababu sijaenda shamba.
Sio polisi.
Nashukuru. Lakini pia tunashukuru mama wangu kwa uwezo. Maanake peke yetu huyu ingekuwa shoko kazi.
Hamna shida.
Maanake ukimjua ule ugonjwa wake ana nguvu.
Tunashukuru kwa kutusaidia mwanetu.
Tunashukuru. Asante sana mama yangu eh.
Haya,
Haya.
Mungu wangu.
ila poleni.
Haya.
Asante, karibu.
Karibu.
Karibu. Sasa tumsaidie tumuingize ndani.
Sawa. Ngoja nipe kikombe.
Haya, weka kwanza. Mshike huko. Mshike mkono.
Ataweza kutembea mwenyewe huyu?
Huyo nataka tumnyanyue hivi.
Pole sana Mgaya, najua unapitia magumu sana, ila wewe ni shujaa na shujaa haishiwi kupambania haki yake. Mgaya, ndege warukao angani hawana mashamba ya kulima, lakini wanakula na wanakunywa. Mgaya, wewe ni mtoto wa shujaa na shujaa wetu yupo anatulinda kama anavyowalinda ndege na viumbe vingine vitembeao. Mgaya, nakutaka ufute machozi, futa machozi, tumtegemee Mwenyezi Mungu.
Kikao kimeendaje?
Kutokana na kikao wakulima na wafugaji hakijaenda sawa.
Wakulima na wafugaji wamehitilafiana nini?
Wafugaji wanalalamika dhidi ya wakulima na wakulima nao wanalalamika dhidi ya wafugaji. Basi hapo ilikuwa kidogo, ilikuwa tafarani.
Na mwenyekiti amesemaje kuhusu mimi?
Mwenyekiti anakuhitaji uende.
Sikiliza kwa makini mwanamke. Nadhani unajua kile kitu ambacho tumekifanya mimi na wewe. Na nini ambacho umeniahidi. Sitaki matatizo. Nipe kile ambacho tumekubaliana, tena unipe kwa wakati. Nipe kwa wakati. Sawa? Sitaki shida na wewe. Naomba unielewe kabisa. Tena nimekuja kwa mara ya kwanza. Nikija kwa mara nyingine hapa nitabadilika, siji hivi. Na unanijua. Nimefanya kazi ngumu tena ya ajabu. Sitaogopa kufanya chochote zaidi ya kile.
Sawa, nitakupatia kila unachokitaka. Umenielewa? Lakini naomba nipe muda kidogo tafadhali, nakuomba.
Ndio maana kwamba nimekuja kwa mara ya kwanza leo baada ya kuonana mimi na wewe. Kazi yako nishamaliza. Tumekubalia tumemaliza kazi, nipe hela yangu. Lakini mpaka leo hadithi nimekuja kwa mara ya kwanza. Nataka lundo langu, nipe lundo langu. Sitaki matatizo na wewe. Sitaki shida na wewe. Na nitakuharibu, nitakumaliza, nimekwambia. Unaona eh? Unajua kazi niliyofanya ile? Nitakubadilikia. Nitakubadilikia. Sitaki hadithi na wewe. Sitaki matatizo na wewe. Nipo tutakubaliana mimi na wewe. Tumefanya mambo yetu kwa siri yetu, tumalizane kwa siri yetu. Usitaki nimwage hadharani.
Sawa, nipe muda, nitakupa kila kitu kama tulivyokubaliana. Lakini naomba nipe muda kidogo.
Nakupa muda eh? Mimi nakupa muda. Nataka utekelezaji. Sawa?
Mama, kwani kuna tatizo gani?
Wewe kwanza ulikuwa wapi?
Na huyu mzee ni nani?
Ah, Sekela. Kwani unauliza mzee ni nani? Wewe kama nani kwanza? Wewe ni mtoto tu. Na nafasi yako kama mtoto itabaki kama mtoto. Mimi ni mama yako. Kwa kila mgeni atakayekuja hapa nataka kumjua ni nani? Eh? Kwanza ulikuwa wapi?
Mama, nimekuuliza swali, usinijibu swali juu ya swali, nijibu. Huyu mzee ni nani?
Wewe ni mtoto, Sekela. Upaswi kila jambo langu ulijue. Umekuta anafanya kitu kibaya hapa? Haya, kwanza niambie ulikuwa wapi? Ulikwenda wapi?
Nilikuwa kwenye safari zangu.
Safari zako? Kwa safari zako unaondoka bila kuaga? Kumbuka wewe ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo hutaki kuondoka bila mimi kujua. Lazima kila safari yako mimi nijue kama mama yako.
Lakini mama, nimeshakuwa mtu mzima sasa. Ina maana kila sehemu ninayoenda lazima nikuage.
Mtu mzima eh? Una utu uzima gani wewe? Mimi ni mama yako. Kumbuka hilo.
Sawa mama, nimekuelewa. Nilikuwa kwa kina Somoe.
Jamani, mzee anapumua, tumpelekeni hospitali haraka.
Mzigo mimi nitakuwa nao mpaka lini? Mpaka siku gani? Mimi bwana, kwa kweli umenichosha mzigo. Ninachofanya mimi nitaumwaga na nitamweleza ukweli wote huyu mtoto ili akae akijua, akae akifahamu yote yanayojiri. Siwezi.
Kidenya, swala hili umelifikiria kwa umakini au ni kwa sababu mzigo umekuzidi?
Yule mtoto Somoe amekuwa mtu wa maswali mno. Leo siku ya tatu hatusalimiani wala kuzungumza chochote. Amesimamia msimamo wake, anataka ajue kinachoendelea.
Yamenifika shingoni, siwezi. Nataka unisaidie, tunafanyaje?
Huu mtihani. Lakini Bwana Juma Kidenya, naomba unisikilize kwa umakini na uhamishe fikira zako zije kwangu. Kwa sasa Somoe akifahamu ukweli, ujue usalama wake utakuwa hatarini. Muda wa kujua ukweli yeye bado. Lakini si hivyo tu, akijua ukweli atahitaji kujua kaburi la marehemu baba yake. Tunampeleka wapi?
Yaani yote napata tabu, ni kweli kabisa. Sauli ya kufa ndugu yangu. Angekuwepo ndugu yangu wala yote singetokea haya. Maisha yangekuwa mazuri, mpaka mtoto anafikia kunidharau. Ananiona sifai, aniamini, aniona mimi ndo nataka kumdhulumu haki zake. Kiukweli.
Mume wangu, unalia nini? Eh? Hili swali lishapita muda mrefu.
Tafadhali shemeji unisaidie. Acha Juma kulia. Shemeji, mbembeleze huyu bwana hali yake irudi ya kawaida.
Sawa mwenyekiti.
Mimi naondoka, tutaonana baadaye.
Nyamaza mume wangu. Sasa wewe ukilia utaniweka mimi kwenye kati gani?
Mboga mbona ina chumvi hivi?
Mama, mkono uliniteleza.
Usitie chumvi hivi mwanangu, maradhi haya.
Siku hazifanani lakini.
Wewe mwanamke, mbaki mwezi mmoja na wiki 3 tu ndio zilizobakia. Umeelewa eh?
Sekela, hebu tupishe pamoja, nataka niongee na mgeni.
Lakini mama, sijashiba.
Sekela, si utakuja kula baadaye?
Kwa hiyo mama, nakuhusu ile safari yangu.
Nenda, ila usichelewe kurudi. Sawa?
Sawa. Ila leo umeniruhusu mapema.
Sikiza kwa makini. Nadhani unajua kila kitu kinachoendelea. Sitaki matatizo na wewe. Nataka unipe lundo langu, si vinginevyo. Baada ya hapo ukinikorofisha mpaka shughuli yako haitofanyika, mimi nakwambia.
Usiseme hivyo ndugu yangu, utakuwa umenikosea.
Utanipa eh? Tena nakwambia, nasema hivi, narejea kwa wakati mwingine. Narejea kwa wakati mwingine. Ukizidi kunichelewesha nitapiga mgambo kijiji chote wajue. Ndio maana utakasema vitu.
Ukisema watu wote wajue ndugu yangu, hujue hili jambo halitaniathiri mimi peke yangu. Hata wewe pia litakuathiri. Hem, kuwa mvumilivu basi.
Hata kama nipe tulichoahidiana. Si mimi siogope chochote. Tushazungumza, tushapata, nipe cha kwako. Sio vinginevyo. Vinginevyo nasema ukienda kinyume, vinginevyo nitakufanya jambo ambalo hutolisahau katika maisha yako. Sije kalaumu.
Najua litakuumiza sana hili tulosikia, lakini wacha nimwambie, ule wakati uliokuwa ukisubiriwa ushafika sasa. Nilikuwa naomba tu ridhaa yako nimwambie.
We Sekela we. Si nimekuita mimi muda mrefu wewe. Oh. Kwa muda wote mimi nakusubiri hapa nakwambia nakuhitaji, kumbe umelala. Hizo ndo dalili za uvivu. Mimi nishakwambia. Nakuita nataka tuzungumze na kusubiri, umeenda umelala. Si dharau hizo. Haya tuache hayo. Mwanangu, mimi nimekuita na jambo zuri. Kuna kazi mjomba wako nilimpa. Kwa bahati nzuri Mungu kasaidia, kajibu maombi yetu, mjomba kafanikisha. Mjomba wako amekutafutia mchumba mwanangu. Sekela. Sasa mbona uonyesha hata tabasamu? Jambo la heri mwanangu. Unakunja sura utasema umeletewa habari za msiba. Ha?
Mama, yaani kama sijaelewa vizuri. Mjomba kanitafutia mchumba Mgaya, akaenda kuongea naye, au unamaanisha mchumba yupi?
Mgaya? Kwa ina maana mimi naweza nikakaa nikamzungumzia Mgaya hapa? Mgaya nani kwanza? Mjomba wako akakutafutia mchumba. Tena mchumba kutoka mjini, wala sio Mgaya wako unamsema. Halafu tunavyozungumza mimi na wewe, sitaki umuingize huyo Mgaya wako. Umenielewa sijui? Mchumba katoka mjini, mjomba wako ndo kazi aliyoifanya hiyo. Sasa unaniambia mimi bali Mgaya na mchumba nani?
Lakini mama, mjomba kakosea sana. Yes, ana mabinti kibao kwa nyumbani, mbona hawajaolewa? Hizi karne mamangu, sio karne za kumtafutia binti mchumba. Mimi nina Mgaya, ndo mchumba wangu, hakuna mtu asojua.
Mgaya mchumba wako? Huyo Mgaya nani anamjua kwenye familia yetu? Anamjua nani Mgaya na kafanya kitu gani Mgaya kwenye familia yetu? Eti nina mchumba mimi Mgaya. Una akili timamu kweli wewe? Hivi mimi nilikuzaa kweli? Mbona akili zako kama zimelala lala hivi? Mbona tawaliwa na mapenzi kiasi hicho? Nimekwambia tumekutafutia mchumba. Na mimi kama mama yako nasimama nafasi ya mama. Unaolewa na mwanaume ambaye tunamtaka sisi. Sijui umenielewa hapo?
Unanikosea sana mamangu. Nakupenda sana, lakini kwa hili naomba unisamehe. Siko tayari kuolewa na huyo mchumba. Unanikosea.
Wewe Sekela wewe. Wewe. Kwa nafikiri hivyo unavolia michezo yako mimi ndo niogope. Kwa taarifa yako, utake usitake utaolewa na mwanaume ambaye sisi tunamtaka. Mshenzi mkubwa wewe. Eti nitaolewa na Mgaya. Mgaya gani? Mgaya gani? Mshenzi wewe. Hivyo nafikiri kuna mama hasa au mzazi anaopenda mtoto wake apate shida. Kila mzazi anapenda mtoto wake aolewe sehemu sahihi. Mtoto wake aishi maisha mazuri. Ndio ninayotaka mimi sasa mama Sekela. Utaolewa mjini, sio hapa kijijini kunitia aibu mie. Kuna maisha hapa.
Natumai dokta ananikumbuka.
Mashaka?
Ya, ni Mashaka.
Okay.
Samahani dokta, samahani kwa kuchelewesha kwenda kazini.
Samahani.
Na ningependa kujua kwamba mzee wetu, unajua tatizo lake, wewe unalijua zaidi. Na inawezekanaje pale kidogo kuona hali yake itakuwa vizuri zaidi kama atapata tiba mbadala?
Uwezekano wa kupona mzee wetu upo, ila si kwa zahanati yetu ya hapa kijijini, kwani zahanati yetu haijawa professional kutibu magonjwa kama ya babake Mgaya. Anatakiwa apate uhamisho kwenda hospitali nyingine ili kupata matibabu zaidi. Aidha mpeleke hospitali ya Bugando Mwanza au hospitali ya Rufaa Muhimbili.
Asante dokta. Lakini Huwezi kutusaidia kwa vyovyote wewe kama dokta, ili mradi akae sawa mzee, ili tu huku tunajiandaa na kumpeleka huko Bugando au Aga Khan na kadhalika.
Kama nilivyokuambia awali, uwezekano wa hivyo haupo. Ingekuwa na uwezekano tungekuwa tushamfanyia muda mrefu. Ila anatakiwa apeleke hospitali kubwa, kwa kuna madaktari bingwa na wazuri, atapimwa kwa vipimo, kisha vipimo vyote vitaonyesha mambo yote yanamsumbua. Atapata matibabu ya uhakika na uwezekano wa kupona utakuwepo mzee wenu.
Nashukuru dokta, nashukuru sana, asante.
Shukrani.
Haya sana.
Baba Sikuzani, Baba Sikuzani, njoo bwana. Utawaza mpaka lini? Hayo sio maisha bwana.
Sekela, naomba uniambie nilichokisikia ni cha uongo kabisa na si ukweli. Kwani unataka kuolewa na mwanaume mwingine na si Mgaya? Naomba uniambie Sekela. Naomba uniambie. Sekela. Niambie.
Somoya, Mama Sekela anataka kudidimiza ndoto zangu za kuishi na Mgaya, lakini sitoruhusu hilo litokee. Nampenda sana Mgaya. Mgaya ni maisha yangu. Naumia Somoya.
Pole, najua. Najua Sekela. Basi.
Somoya, naomba nikuombe kitu rafiki yangu. Naomba Mgaya asigundue chochote kinachoendelea kuhusu mimi.
Umechelewa Sekela.
Unamaanisha nini kusema nimechelewa Somoya?
Mgaya anajua kila kitu. Sekela. Sekela, hamna kulia, nyamaza. Sekela. Basi, nisikilize. Sekela, nisikilize basi.
Naumia.
Najua. Najua unaumia. Na mimi pia naumia kama unavyoumia wewe, sawa? Ila naomba ujikaze. Basi mama.
Siku zote ndugu yangu mimi huwa nakwambia hivi, wewe utakuwa lini? Kila ninavyokuelekeza mwenzangu wewe huelekei. Kila ninavyokuambia wewe huambiliki ndugu yangu. Asa ona hivi jambo linavyokuja la moto namna hii, utafanyaje? Utapita wapi wewe ndugu yangu wewe? Na dunia hii ilivyotuzunguka hii. Mama Sekela. Mimi sikuelewaje vizuri ndugu yangu.
Kiukweli dada yangu, nipo katika wakati mgumu sana sana. Yaani nimefikia hatua yule mtu nikimuona mimi naona kama nimekutana na moto mbele yangu. Yule mtu dada ananikosesha amani hapa kijijini. Kwanza nikimuona tu kaja nyumbani kwangu, natamani hata nichimbe shimo nijifukie. Yaani mpaka najuta kwa nini tena nilikubaliana naye katika ule mpango. Najuta mimi dada yangu, sijui hata nafanyaje.
Hilo wala lisikusumbue. Mimi dada yako nipo hapa, cha kufanya tunakwenda kule Unapakumbuka kule? Safari tunakwenda kule. Na tukienda kule tunakwenda kuuwasha moto. Moto huo hatuuwashi kwa kibiriti. Mpaka tumweke sawa yule mtu.
Si yule mganga?
Wewe umemsahau mambo yake? Tumzime kabisa.
Ha? Dada, kumzima tena?
Hatumuui. Yaani kila akitaka kujinyanyua nyanyua anashuka chini. Kila akitaka kujipepesa pepesa anarudi nyuma. Basi mambo yetu yanaendelea. Shughuli itakuwa haifanyiki hapa mdogo wangu.
Umenitisha ulivyosema tumzime. Dada yangu, hapo umeniambia kitu na umenifungua masikio.
Ndio.
Kama ndo mpango dadangu ufanyike haraka. Tena haraka iwezekanavyo. Na kikubwa nachogopa mimi, amesema atatangaza kijiji kizima. Atawaambia watu kwa Mama Sekela ndo nani, Mama Sekela ana kitu gani. Sasa hebu fikiria dadangu, Mama Sekela mimi ninavyojulikana hapa kijijini, ninavyovimba kwenye kijiji hiki. Leo watu waje kusikia madhaifu yangu, nitaweka wapi sura yangu?
Hiyo haraka sana, hamna hata muda wa kuchelewa.